Jamii yetu leo kwa kupitia hii mitandao kumekuwa na mashekhe wengi sana, na utawakuta ni mashekhe kwa sababu wanazitaja aya na hadithi za Mtume au kauli za wanachuoni, lakini kumbe mashekhe hao wameingia katika mitandao kufisidi itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Hivi karibuni kabla ya mwezi wa Ramadhani, kuna shekhe mmoja ajiita Shekhe Sharifu Makarama, ana trendi kwenye mitandao hivi sasa, kakazana anawaambia umma wa Waislamu na wasoko Waislamu kwamba swala ya tarawehe ni bid'a na anayeswali ni kafiri, ataingia motoni. Nimekuwa ninamsikiliza, nilichogundua mimi ni mtu ambaye anaonekana ima ni Shia, kwa sababu mashia hawaikubali hii tarawehe, wanasema ni bid'a ya Umar, alianzisha ni Umar. Tofauti na misimamo yetu sisi Ahlusunna wal Jamaa, twasema swala ya tarawehe aliiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli alivyoiswali zama zake haikuitwa swala ya tarawehe, haikuitwa, lakini iliitwa hili jina ambalo linashirikiana baina ya swala ya tarawehe na kisimamo cha usiku. Zamani ilikuwa ikiitwa qiyamu layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa riwaya sahihi aliswali tarawehe siku tatu tena msikitini, na siku ya kwanza akapata jamaa akaswali nao, siku ya pili wakaongezeka, siku ya tatu wakaongezeka sana, siku ya nne masahaba wanamsubiri Mtume hakutoka. Asubuhi yake alfajiri akamuuliza, ya Rasulullah, imekuwaje sasa tumekuwa tukusubiri? Asema, nimechelea msije mkafaradhishiwa hii swala, ikawa ni ya faradhi. Kwa hiyo masahaba walipopata msimamo huo wakawa wanaswali wenyewe, ima mtu mmoja mmoja au makundi makundi. Lakini swala ya tarawih kwa maana ya kwamba kuswaliwa jamaa iliswaliwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Saidina Abubakar ambaye khalifa wa kwanza wa Uislamu hakudiriki kukusanya watu kwa sababu muda wa uhai wake ulikuwa miaka miwili na ushei. Alipoingia madarakani alianza vita ya jihadi dhidi ya wale watu waliortadi, walioacha Uislamu. Kwa hiyo hakudiriki mpaka amefariki, hakudiriki kuambia watu wajikusanye kwa ajili ya swala ya tarawih. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu alivyotaka, kwa kupitia khalifa wa pili wa Islamu Umar bin Khattab akaitisha tarawehe, swala ya tarawehe jamaa tena msikitini, na akaweka maimamu wawili kuswalisha. Kwa kufanya hivi alitoa tamko mashuhuri Saidna Umar akasema, ni'matal bid'a hadhihi, neema ya bid'a hii hapa. Hili neno ndio likawatia utata watu wa bid'a wanaoikanusha tarehe, wakasema angalia, hata Umar mwenyewe amesema ni bid'a. Hapana, Umar hakuita bid'a kwa maana ni jambo lililozuliwa. Kazungumza ni bid'a ni kwamba jambo lilikuwa limefanyika halafu likaachwa muda mrefu, sasa mimi nalihuisha, ni jipya, lakini haina maana kimsingi lilikuwa halikuwepo. Huu ndio msimamo wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa atakapokuja Shia au mtu mwingine anajinasibisha na Muislamu akasema tarawehe ni bid'a, twasema yeye ndiye mtu wa bid'a. Ni jambo limekubaliwa na wachuoni, mujma alaihi, ni jambo ambalo ni limekubaliwa na wanachuoni wote kwamba tarawehe ni sunna iliyokokotezwa ambayo imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa mashekhe wanaokuja kwenye mitandao hivi sasa wanachukua nafasi ya kutia ujinga huu kwa watu ambao asili yao hawajui hii dini. Mtu anazaliwa kweli ni Mshafii, lakini hajui misingi ya dini yake, na haya ndio maafa yanayotukumba katika ulimwengu wa Kiislamu.
Hivi sasa watu wanaendeshwa puta kwa sababu kila ajaye ajana yake na lugha anazozungumza, akifaulu kutuzungumza lugha za kuwashawishi watu wajinga, tayari ana kundi. Ukiangalia comments huyu bwana anavyozungumza, utakuta kuna watu wanamuunga mkono, wengine katika sisi watu wa Ahlus Sunna. Kwa nini anazungumza ujinga? Na kwa sababu anataja taja aya pamoja na hadithi au lugha ya Kiarabu, mtu anahesabu moja kwa moja huyu ni shekhe. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Sunna, sisi tumesema tutaifuata hii dini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia.